Kwanza kikubwa sisi tunashukuru Mungu, kama wachezaji tuko sawa sawa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tumejiandaa vema kukabiliana na mpinzani wetu hapo kesho, na sisi kama wachezaji na kama timu kiujumla tuna uhitaji zaidi ya matokeo katika mchezo wa kesho. Haijalishi kwamba sisi tuliwafunga katika first round, wao tunajua hawana cha kupoteza, lakini sisi tuna uhitaji zaidi ya matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa nahodha.
Heshimu Simba, wana wachezaji wazuri, lakini kufunga kwangu goli katika mchezo ule uliopita itokana tu na game plan ya mwalimu. Tunafahamu kwamba Simba ni wazuri sehemu gani, lakini pia hawakosi madhaifu yao. Kwa hiyo mwalimu katuelekeza namna gani ya kuweza kucheza katika mchezo wa kesho, kuweza kuangalia yale mazuri yao yasiweze kutuadhibu, lakini pia tutumie madhaifu yao tuweze kuadhibu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utabase katika game plan ya mwalimu ambayo tayari kishatupatia, na vyovyote tutakavyokuwa sisi tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho.
Asante captain.
Unapokuwa senior lazima uwe kiongozi sehemu zote, na kikubwa kwa hapa timu yetu ambapo imefikia ni mentality zaidi kuwajenga ambao ni upcoming. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na bado tunaendelea kuzungumza jinsi ya kuona umuhimu wa kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Najua utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini sisi kama wachezaji tayari tushazungumza ya kwetu. Kilichobaki sasa hapa ni kwenda kutimiza yale mwalimu ambayo ametuelekeza katika mchezo wa kesho.
Nakaribisha swali la tatu.
Na sisi kama safu ya ushambuliaji tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo wetu wa kesho, na awali tulianza vizuri kwa sababu mwalimu ametuelekeza namna gani ambavyo tulikuwa tumeanza vizuri na sasa hivi tumeweza kushake kidogo. Katika mpira kuna ups and down. Kwa hiyo mwalimu kaweza kuangalia ni makosa gani ambayo tumeweza kuyafanya mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo katuelekeza namna gani ambavyo anaweza tuweze kufanya na kwenda kufanyia kazi ili tuweze kurudi katika ubora wetu pia.
Nakaribisha swali la mwisho kwa captain.
Mwanzo wa ligi tulikuwa na malengo yetu sisi pamoja na benchi la ufundi, tulikuwa na priorities na option. Priority yetu ilikuwa ni kumaliza katika top 4, na kama itakuwa imeshindikana basi tutaangalia option yetu ya kuweza kubaki katika nafasi nzuri katika ligi. Hilo ndio kubwa zaidi.
Nyingine.
Kikubwa tu ambacho mimi naweza kusema kwa mashabiki wa Mbeya City kokote waliko, tunahitaji support yao na maombi yao. Tunatarajia sana kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa, tunatarajia kuwapa furaha ya point katika mchezo wa kesho. Waje kwa wingi walioko hapa na hata wale ambao wanasafiri waweze kufika salama, waje kutusupport. Tunawategemea sana. Asante.
Asante sana na share nanyi jambo zuri kabla sijawaruhusu wainuke hapa kwamba leo kuna burudani mbili. Ya kwanza ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC na Mbeya City ambao unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kuanzia majira ya saa 12:30. Lakini baada ya hapo tutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC pia ni kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya wageni wao Coastal Union. Mchezo huu unakwenda kuanza majira ya saa 2:30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafasi yangu ya kuwasihi tujitokeze kwa wingi viwanjani kuzipa support timu zetu, lakini wale ambao watashindwa kwenda uwanjani basi wanaweza kufuatilia michezo hii kupitia Azam TV pamoja na TBC ambao ni partners wetu kwenye urushaji wa matangazo ya television pamoja na redio. Mimi ni Karim Bwemanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Niwatakie mchana mwema.